Angalia utumishi wa watu hawa Bwana, usiwe bure. Bwana, kumbuka uhai wao uwe na thamani machoni pako. Bwana, uwatetee watumishi wako wasiondoke duniani kabla wakati, na kama wakati uliowapangia umekwisha, Bwana waongeze miaka tena, maana Mungu unaongeza na kuongeza. Ulimwongeza Dorcas, wakumbuke na hawa Mungu. Uhai, uhai ni fungu jema la kwanza. Walinde watu hawa, watetee, watetee Mungu. Kumbuka afya zao, watetee, iwe ni fungu jema, wawe na afya ili wafanye kazi za mikono, waweze kuzalisha, wapate kufanikiwa. Na usibariki kazi za mikono. Bwana, angalia vyanzo vya mapato yao. E Bwana, e Bwana, nyosha mkono wako unapoponya mili yao, ponya na kazi zao, ponya biashara zao, ponya miradi yao. Yoyote anayesimama kinyume cha watu hao aonekane amesimama na wewe. Yoyote atakayewapiga vita ionekane na kupiga wewe Mungu. Watetee watu hawa, watetee Yesu. Wakitembea watetee, wakikaa watetee, wakilala watetee, wakifanya kazi watetee. Wapake mafuta ya Roho Mtakatifu ya mpenyo na kibali. Watetee watu hawa, wabariki watu hawa popote walipo, wabariki, wabariki wakina mama ambao wameweka mzigo ndani yao, wanakuwa mstari wa mbele. Wabariki wakina baba pia, wanaungana na mchungaji kuifanya kazi. Naam, watumishi wako wanakuona kupitia hao, maana wewe huna mwili isipokuwa miili ya waamini hawa. Mungu, wakumbuke, wabariki, watetee, wapiganie. Roho ya uharibifu ya uhai wao huna mamlaka juu ya watu hawa. Roho ya magonjwa na udhaifu huna mamlaka juu ya watu hawa. Wapishe na kuachia huru roho ya uharibifu kwenye uchumi, huna nafasi. Waachie huru watu hawa, waachie huru watu hawa, waachie huru watu hawa, wakafanikiwe katika mambo yote matatu: uhai, afya na uchumi. Milango ikafunguke. E Mungu, achilia kwao wazo la kinabii, wazo la kinabii, namna kufanya shughuli za kuingiza mapato. Ukiwapa wazo watafanikiwa, watapenya mahali ambao wengine hawapenya, hao watapenya. Koyeroba kokoriabasaka moyarabababa hoyarababa kotoro. Wapake mafuta watu hao ya kupenya, ya kupenya, ya kustawi, ya kufanikiwa, ya kushinda, ya kibali. E Mungu, shika mkono kila mmoja kwenye mikono yako na wakabidhi watu hawa. Bwana, uwabariki na uwatetee na uwalinde na usiwapungukie Mungu. Amani yako na iwe juu yao, amani yako iwe juu yao, iwe juu yao. Oh, sante Yesu, kwa maana utawapigania watu hawa, utawapigania. Hakuna kitakachoondoa duniani kabla wakati wako. E Mungu, na wale ambao miaka imekoma utaongeza miaka, kwa kuwa ni watumishi wako, ni wa muhimu katika shamba lako. Wabariki watu hawa, wabariki watu hawa, watetee watu hawa kwenye mikono yako na wakabidhi.
Za PCG popote kijijini na mjini, mkono wako na kabidhi, uwabariki Mungu, uwakumbuke Mungu, uwatetee Mungu, wakuone, waseme ni Bwana amefanya, waseme Bwana amefanya. Maana wewe sio dhaifu, umeahidi tawi lizaalo utalisafisha. Na angalia chochote kinachosimama na maisha, kinyume cha maisha yao, ukasafishe. Mkononi mwako Mungu na kabidhi kanisa lako, waamini wote wa PCG na familia zao, ukaonekane Mungu, ukaite amani na furaha katika nyumba zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nimeomba yote haya na kuamini, tuseme amen. Kwa imani nimekugusa, usiogope wazee mkakae. Kwa imani nimewagusa wote, nimewagusa wote. Ninamwamini Mungu anasikia maombi yangu, maana amenipa kazi ya injili, amenipa na watu pia. Haleluya! Kama amenipa na watu, ni lazima uwe na uhai, uhai wa muhimu, afya ya muhimu, uchumi wa muhimu. Haleluya! Kwa hiyo nina haki ya kumlilia Mungu juu ya watu alionipa, kwamba awakumbuke. Akiwakumbuka nini? Amenikumbuka mimi. Akiwasahau nini? Amenisahau mimi. Akinisahau mimi, amesahau huduma aliyoweka kwangu. Kuna uhusiano mkubwa sana, na mwamini Mungu atasimama nanyi. Asante.
Naomba mashemasi tutoe hii meza na tutaanza na sadaka hii ya tegemeza. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya maombi ya baba